Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ya Uislamu na tunamuomba atudumishe juu ya neema hiyo. Tuko hapa katika vituo vya ilmu, ikiwa ni mahali panasomwa ilmu ya dini, na ni muhimu sana watu kusoma ilmu ya dini, sababu dini yenyewe ni ilmu na ilmu ni dini. Dini ni ilmu, kwa kuwa kila kile ambacho unatakiwa ukifanye katika dini au ukiepuke, basi kinatakiwa kijulikane na njia zake zote. Sasa utawezaje kukijua bila ilmu? Mwongozo aliotoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kumpa utume umetuonyesha wazi kabisa kwamba kinachotakiwa ni ilmu na amali. Lakini kwanza ilmu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kitu cha kwanza ili apewe utume hakuambiwa kwamba yanakuteremshiwa aya zinazosema ampwekeshe Mwenyezi Mungu, afundishe watu kumpwekesha Mwenyezi Mungu, afundishe watu kuswali, au yeye mwenyewe hakuambiwa swali, lakini aliambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq, iqra wa rabbuka al-akramu alladhi 'allama bil qalam, 'allama al-insana ma lam ya'lam. Kwanza aliambiwa asome, na si asome tu kwa jina la Bwana wake, asome kwa jina la Bwana wake. Maanake kitu cha kwanza ni kutafuta ilmu kwa jina la Mwenyezi Mungu, na tunaposema kwa jina la Mwenyezi Mungu maanake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, tuweke mbele ikhlasi katika kusoma kwetu. Yaani jambo uokovu si kusoma tu, kama ukisoma tu basi tayari wewe umeshakuwa umetekeleza amri, au ukisoma tu ushakuwa mtukufu, ushakuwa tayari wewe zile fadhili za ilmu zinazotajwa tayari wewe zinakuhusu. Si kusoma tu. Kwanza kabisa pale ukisoma iwe ni kwa kutaka radhi za Mola wako, kama ambavyo amali zote hazikubaliki, hazina athari kama hakuna ndani yake kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din, na hawakuamrishwa ila kumwabudu Mwenyezi Mungu hali ya kumtakashia dini. Swala la ilmu ni swala pana sana. Walinganiaji wengi sana sasa hivi wanalingania kwamba tusisome ilmu moja, tusome na ilmu ya secular. Hata madrasa zetu zisiwe na ilmu moja, zitiwe na masomo ya secular. Ndio walinganiaji wengi wanavyolingania. Lakini dalili, iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Mwenyezi Mungu hakusema usome nini. Haya maneno ni mazuri kwa sababu kila tunachokihitajia takiwa tukijue. Tunahitaji dunia ili tufikishe akhira, sio? Sasa tuijue na yenyewe ili tukishaijua tuweze kuitafuta akhira kupitia dunia yetu. Tutahitaji matibabu, tuyajue, patikane anayejua matibabu.
Tunahitaji majumba imara, tujue wapatikane watu wanaojua kujenga nyumba nzuri. Tunahitaji sisi mahesabu, tunahitaji mbinu za kiuchumi kila ulimwengu unavyobadilika, takiwa tujue namna gani uchumi tutaweza kuupata. Lakini sasa hizi ilmu hizi zote na ala kadri alhaja, ni kwa kiasi cha haja. Maana yake ni kwamba akipatikana mmoja ambaye atatutosheleza Kondoa nzima bila uhitaji zaidi, basi akipatikana huyo tayari sisi hatutopata dhambi, kwa kuwa hakuna mtu mwingine aliyosoma elimu ile. Au akipatikana watatu, wanne, watano, basi kiasi cha haja. Lakini ukija kwenye elimu ya dini ni lazima kwa kila mmoja, kila mmoja lazima ajue dini. Hakuna habari ya kwamba tumpate mmoja tu anayejua. Kila unachokihitajia katika dini yako lazima ukijue. Ujue kuswali, ujue kufunga. Na tukisema ujue kuswali sio maana yake kwamba ujue kwamba nikisimama nasoma Fatiha, nikirukui nasoma subhana rabbiyal azim wa bihamdi, nikiitadili nasema rabbana lakal hamdu, nikisujudi nasema subhana rabbiyal ala, nikikaa kati ya sijida mbili nasema rabbi ighfirli warhamni. Si kujua kuswali hivyo. Hilo ulijue kwa hatua za kwanza. Yaani hivyo ni vitu vya kwanza kujifundisha, kwamba ukiwa ndani ya swala ukisimama wasemaje, ukirukui wasemaje, ukiitadili wasemaje, ukikaa tashahudi wasemaje. Hivi ni vitu vya kwanza. Lakini alafu kila siku atakiwa uendeleze, uongeze ujuzi. Yatakiwa ujue kwamba swala yangu yabatilishwa na nini. Hapa nikisimama nasoma Suratul Fatiha, ina sharti zipi? Nikizikosa itakuwa haikusui Fatiha yangu. Hilo lipo pia, maana hiyo Fatiha pia ndani ya swala ina sharti zake. Bila hizo Fatiha haiswihi, swala haiswihi. Mbali ya Suratul Fatiha, ukiingia ndani ya swala unaingia na takbira, sio? Allahu Akbar, ina sharti zake, kwamba hiyo takbira uitamkeje, ukiitamkaje swala haiswihi, na uikutanize na nini, uitamke wakati gani, eh? Kwa hiyo hiyo swala ni lazima uijue kwa vipengele vyake vyote, kwa kuwa ni kitu unachokifanya kila siku. Wala kujua sharti na nguzo na swala na vibatilishi si kazi ya mashehe kabisa, kwamba hayo sasa atakiwa wajue mashehe ndio watakaokuwa wanatuongoza. Yaani hiyo atakiwa kila Muislamu ajue, yako ya kujuliwa na mashehe, lakini kila Muislamu ajue kwamba nikitawadha natakiwa nitawadhe na maji ya aina gani, nikitawadha nioshe wapi mpaka wapi, nini na nini, sharti za udhu ni zipi, nikikosa sharti gani udhu sina. Dharura itakaonifanya ni tayamam ni dharura gani, na hiyo tayamam ina sharti gani? Yaani hayo sio ya mashehe. Saumu inaharibiwa na kitu gani? Nikifunga niweje? Kwa hayo atakiwa ayajue kila mmoja katika sisi. Lakini alafu pia tukirudi kwenye Iqra bismi rabbika, ni kweli Mwenyezi Mungu hakutaja kwamba soma kitu gani, si ndio? Lakini kuna hii bismi rabbika, sharti iwe ni bismi rabbika, kwa jina la Mola wako. Si kwamba maana ikra bismi rabbika kwamba pale ukianza kusoma useme bismillah au bismi rabbi. Maanake usome kwa ajili ya Mola wako. Kwa hiyo kama tutaanzisha mashule basi, lakini ili iwe tumetekeleza takwa la dini na tumekwenda sawa na hii aya, sharti hiyo tumeanzisha kwa ikhlas, sio kwa ajili ya pesa. Na anayesomesha awe anasomesha kwa ikhlasi, sio kwa ajili ya pesa. Na anayekuja kusoma naye asome ili apate radhi za Mwenyezi Mungu, Si asome ili aje apate kazi nzuri, asome ili ajue kusoma na yeye awe nani, awe daktari tu. Sharti iwe asoma kwa ikhlas. Kama tutayaanzisha pasi na ikhlas, hatutopata dhambi, lakini tusihusishe hii aya. Umeelewa? Tusihusishe hii aya. Hii inataka bismi rabbika, si kusoma tu. Hii ni sawasawa tuna kwamba wewe sasa umeamua tu mwenyewe uende ukastarehe kidogo, ukale chipsi, mwili wako ufurahi, yale mambo mengine tu ya kidunia yale, kwamba mwenyewe wasoma tu ujue, sababu ni jambo mubaha. Kama ambavyo mambo yetu yote yasiyokuwa haramu yaliyo mubaha unaweza ukalifanya likawa ni jambo lenye thawabu, au linaweza likawa ni jambo lisilo na thawabu yoyote, na pengine linaweza kuwa pia ni jambo lenye dhambi. Kula, kunywa, kulala ni vitu vya mubaha. Kuoa pia ni mubaha. Hata kuoa pia ni mubaha, pamoja kwamba Mtume akasema an-nikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni, si ndio? Na pia wengine ndoa ni ibada. Ndoa ni ibada, sio kwa kila mtu. Ndugu zangu, ndoa kweli ni ibada, lakini sio kwa kila mtu. Mwingine anaoa katamani mwanamke tu, lakini hakuna nia yoyote ya kidini ndani ya kuoa kule. Mwingine ka watoto kwa ajili ya nini? Awe na watoto tu. Lakini kama unaoa ili ujikinge na maasi, iwe ni sababu ya kujichunga, na mwingine anaolewa ili iwe ni sababu ya kujichunga, sababu ya nini? Ya kuepuka maasi, lakini pia vile vile akatafute pepo kwa mumewe, hiyo ni ibada. Innamal a'malu binniyat.
Binniyat.
Na ndio maana ukitaka kujua kwamba ndoa ni jambo tu la kawaida, sio ibada, angalia hii hadithi, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa, si ndio?
Binniyat.
Akaanza kutoa mifano, faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fa hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, maana huyu kuhama kwake ni ibada huyu, si ndio?
Hijrat.
Waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha au imraati yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi, kwamba huyu anayehama kwa ajili ya dunia na anayehama kwa ajili ya mke akamuoe, huyu kuhama kwake sio kwa ajili ya dini, sio ibada, ni kuhama kwa ajili ya dunia anaokwenda kuipata huko mbele. Sasa utakuta mtu mwingine anakuja hana vigezo vya kumuoza wewe mwanao, lakini anakuja anataka aoe mwanao, alafu ukimkatalia sema jambo la ibada hili bwana, naletea ugumu jambo la ibada. Jambo la ibada nani kakwambia baba? Sasa mimi nitajuaje kama umekuja kuoa kiibada kwangu? Kwamba hasa umekuja oa kwa ajili ya Mungu. Pengine ana wake wawili au mmoja anaye tayari huko, huyo mke amtimizii mahitaji yake, ateseka kweli kweli, lakini haja kwako ataka mke mwingine. Ukimuingiza huko, ukimtoa na huko, asema jambo la kiibada hili bwana. Hilo sio la kiibada baba, wewe umekuja kimatamanio ya nafsi. Kama ni ibada kwanza ionyeshe kwa yule uliye naye. Sisi tunaelewana jamaa? Kwa hiyo mambo yote ya kidunia yaliyo mubaha naweza ukalifanya likawa ibada, au pia naweza ukalifanya likawa maasi. Yaani turudi hapa hapa kwenye ndoa. Mfano wewe una chuki binafsi na mzee Abdillahi hapa, wamchukia tu, halafu ana binti yake. Sasa huyu dani kumuolelea yule binti yake, alafu nikishamuoa huyo namtelekeza kwanza, namweka kama miezi 6 kwanza akae apate tabu, alafu tayari ni mke wangu, siwezi kumwacha. Je, hiyo pia itakuwa ni ibada? Hapo hakuna ibada. Au Sheikh Abdillahi atakaoe mke mzuri na wewe hutaki aoe mke yule. Sasa ili asimuoe, ukaenda ukamwahi wewe, kwa sababu unajua wewe utakubaliwa kuliko yeye. Hiyo itakuwa ni ibada?
Basi sio ibada. Huna haja na yule mke eti. Ukaenda kumuoa ili asiolewe na Abdillahi tu. Tena sio asiolewe na Abdillahi kwamba Abdillahi labda ana vituko wamnusuru yule mke, kwamba yeye sasa umkomoe, umuonyeshe kwamba wewe ni zaidi mke aliyetaka kumuoa umemuoa wewe. Itakuwa ni ibada hiyo. Kwa hiyo mambo ya kidunia yanaweza kuwa ibada, yanaweza kuwa maasi, ndio hata huko kusoma pia. Wewe unaweza ukaenda ukajifundisha udaktari. Mimi bwana nitasoma PCB. Lakini lengo langu la kusoma PCB nataka niwe daktari. Lengo langu la kuwa daktari, waja wa Mwenyezi Mungu wanateseka sana, madaktari wengi wamejaa kupenda rushwa, kupenda pesa, hawahudumii wagonjwa vizuri. Lakini mimi nataka niwahudumie wagonjwa vizuri. Au madaktari ni wachache, waja wa Mwenyezi Mungu wanateseka sana, mimi nataka niwasaidie waja wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mtume kasema Allahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhi. Kwa hadithi hii mimi nitakuwa daktari niwasaidie. Yaani wewe kuanzia kusoma kwako nini, kama umeanzia nia hiyo unayotoka O level, ukasoma masomo ya sayansi kwa ajili hiyo, ukaingia A level ukasoma PCB kwa nia hiyo, ukamaliza ukaenda kusoma udaktari kwa nia hiyo, maana ni kwamba wewe pote pale uko kwenye ibada. Naelewana eh? Kwa sababu gani? Iqra bismi rabbika, umesoma kwa jina la Mola wako. Kuwasaidia waja ni katika makusudio makubwa sana katika dini yetu. Kwa ukisoma ili usaidie waja pia ni katika makusudio makubwa katika dini. Hata sheria hii sheria ya nchi ni sheria ambazo ziko kinyume na sheria ya Mungu, sio? Lakini ukasema mimi nasoma sheria sababu kuna watu wanadhulumiwa kutokana na kutojua sheria, wanadhulumiwa kutokana na kukosa watu wa kuwasaidia, kuwatafsiria sheria au hata kwenda kuwawakilisha huko kwenye hizo mahakama. Kwa sasa mimi nitasoma sheria ili niwasaidie wasio na uwezo wa kulipa mawakili au kuwahonga mahakimu. Mimi nitawasaidia kwa kusimama kuwatetea. Kwa hiyo nasoma sheria kwa ajili hiyo. Pia wewe wapata thawabu. Lengo lako ni nini? Ni kuwanusuru waja na kile ambacho umeona kwamba ni kikwazo katika maisha yao. Iqraa bismi rabbika. Lakini yote hayo kama nilivyosema, hivyo vyote hivyo kuvisoma ni fardhi kifaya pale vikihitajika. Ni fardhi kifaya pale vikihitajika. Maana kama havihitajiki si fardhi kamwe. Lakini ilmu ya dini ni fardhi aini. Sababu kila unavyoishi kuna mambo unayohitaji, na yale unayohitaji sharti usome, ndio utaweza kwenda nayo kwa mujibu wa sheria ya Mwenyezi Mungu inavyoelekeza. Kwa ndugu zangu, sitazungumza mengi sana, ila kitu kikubwa tu ni kuhimizana juu ya elimu ya dini. Tusomeni elimu ya dini, lakini pia tusomesheni elimu ya dini. Na vijana mlio madrasa, someni bismi rabbika, someni kwa ajili ya Allah. Na ilmu sio lengo. Ilmu sio nini? Sijui nikizungumza habari ya lengo naeleweka lengo ni nini? Vijana, kuna mmoja anaweza akanieleza hapo lengo ni kitu gani? Lengo ni kile ambacho ndicho unachokikusudia hasa. Kwa mfano sasa hivi hapa natoka hapa mpaka pale barabarani, ili ukashika ile barabara uende Kondoa mjini kule, tena Kondoa kwenyewe labda uende pale sokoni. Sasa wewe si utatoka hapa mpaka pale barabarani? Pale barabarani, je, ni lengo lako pale? Pale sio lengo, isipokuwa kitendo cha kutoka hapo ukaitafuta barabara ni kwa ajili barabara ikufikishe Kondoa kwenye lengo.
Kwenye lengo.
Basi kama utasubiri pikipiki ikupeleke, kama utasimamisha gari ikupeleke, kama utatembea uende kwa miguu, lakini ni kwamba pale itakuwa sasa ukishafika pale barabarani ndo unaanza safari, kwamba sasa nikazane ili nifikie lengo langu. Lakini wewe umetoka hapo utakaende Kondoa, ukafika pale barabarani, alafu ukakuta watu wamekaa maskani na wewe ukajiweka pale. Je, utakuwa una malengo wewe? Utakuwa umetimiza lengo lako? Hujatimiza. Ndio sawa sawa na kuwa umesoma, alafu ushasoma basi mwenyewe usharidhika. Wewe wasoma tu mwenyewe. Kuanzia Risalatani mpaka sasa uko Minhaji wasoma tu, lakini swala pia za kubabaisha. Leo umeswali asubuhi, leo hukuswali. Wakati ushasoma Risalatani yasema alfarqu ma bainana wa baina almushrikina sala as-salatu imadu ad-din faman aqamaha faqad aqama ad-din wa man tarakaha faqad hadama ad-din. Umesoma mistari kama hiyo alafu huswali, itakuwa hujafikia lengo. Elimu ushapata tayari kwamba salatu imadu ad-din, hiyo ni elimu tayari ushapata. Au kama kule kwenye kifaa mambo tariku salati mamqutun wala ghairi lislami yamutu, elimu ushaipata hiyo kwamba mwenye kuacha swala ni mwenye kuchukiwa, mwenye kubughudhiwa, maana mwenye kuchukiwa na atakufa juu ya uso kwa Uislamu. Ushalijua hilo, ni ilmu tayari unayo, lakini huswali. Wewe ni mtu ambaye ulitaka kwenda Kondoa, alafu ukafika barabarani, nimechoka mimi, alhamdulillah, niko barabarani sasa. Ndio wewe kwamba nimesoma mimi bwana. Umesoma ili kusoma manake ni kwamba ulipoambiwa kwamba mwenye kuacha swala kavunja dini, basi usiache swala ili usiokavunja dini. Kwa sababu gani? Waman yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirina. Umesoma hivyo kwenye Risalatani, ni ilmu unayo hiyo kwamba Mwenyezi Mungu hatakubali dini usio kwa Uislamu, na mtu akienda na usio kwa Uislamu yuko hasarani. Kwa sasa manake ni kwamba usikubali kuwa si Muislamu, na huku ambiwa mwenye kuacha swala kavunja dini, manake si Muislamu, sio? Basi sasa wewe usikubali kuacha swala, hapo ndio itakuwa sasa wewe unakwenda na lengo. Kila unachokijua basi unakifanyia kazi. Naambiwa kwamba ni swala wasalawatul mafrudha fi kulli yawmin wa lailatin khamsun, swala zenye kufaradhishwa katika kila usiku na siku ni tano, basi waswali mara tano. Umekwenda kule umeambiwa kwamba kuna suna za swala, kuna baadhi na hayati. Katika baadhi kuna rakataini kabla dhuhuri wa rakataini baadaha, waziswali. Zile rakaa mbili kabla ya dhuhuri na baada ya dhuhuri waziswali. Umeambiwa kusengenya bwana ni haramu, haifai, na mtu akitenda haramu enda adhibiwa, watu watakiwa wajichunge na haramu, basi usengenyi maisha yako. Yaani hapo moja kwa moja wewe utakuwa umefika sasa kwenye lengo, na hili lengo ni maisha yako yote, halina muda maalum kwamba ukiacha kusengenya miaka 10, sasa wewe sengenya utakavyo. Ukiswali miaka ni maisha yako yote utakiwa uswali, maisha yako yote utakiwa usisengenye, maisha yako yote usizini, maisha yako yote usinywe pombe, maisha yako yote usiseme uongo. Tumeelewana jamani eh? Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuwe katika wanaosikia maneno na kuyatenda yale yanayotakiwa kutendwa na kuyawacha yanayotakiwa kuachwa. Wal kamalu lillahi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.